Hivyo niwaombe Watanzania wenzangu, tusirubunike kushawishiwa kuuza amani ya Tanzania na utu wa Mtanzania. Tanzania tutailinda wenyewe, Tanzania tutaitunza wenyewe, na Tanzania tutaiishi wenyewe. Hatutahitaji mtu mwingine kutulindia Tanzania na wala kuishi Tanzania kwa nguvu ama kwa mabavu. Aishi kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa katiba. Nitoe rai, kuna vikundi vidogo vidogo, wadogo zangu hawa vikundi vya bodaboda, wale ndio imekuwa kundi pekee ambalo linashawishika kwa urahisi. Mtu awaye yeyote atakayetaka kuwatumia bodaboda kwa ajili ya kuleta machafuko ndani ya nchi yetu, mara moja watoe taarifa. Tuko tayari kama chama, serikali iko tayari, tukiipa taarifa itafanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo wasirubunike, maana machafuko yakifanyika au yakiendelea yatamdhuru mtu wa aina yoyote ile. Kama ambavyo umeona machafuko yametokea, mali za watu zimeharibiwa, biashara za watu binafsi zimeharibiwa, kuna rasilimali za umma nazo zimeharibiwa, miundombinu ya umma imeharibiwa. Hiyo tayari kwetu Tanzania haimwadhibu mtu yoyote, bali hata yeye aliyekuwa akifanya vurugu hiyo imemwadhibu, kwa sababu umeharibu miundombinu ambayo wewe unaitumia. Ni akili ya namna gani hiyo? Kwa hiyo haifai na wala haipaswi, ni marufuku na wakome wale wanaotumia vijana wetu ndani ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanafanya vurugu, wakome kuanzia leo. Naomba nitume salamu vile vile kwa Mange Kimambi na wenzake wote. Chama cha Mapinduzi tumejipanga, vijana sisi tuko tayari kuilinda nchi yetu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo popote alipo wamfikishie taarifa, mfikishieni taarifa kabisa. Tumesema hatuko tayari kutumika kuharibu nchi yetu wala kuvuruga amani ya nchi yetu. Tutamlinda rais wetu kwa hali na mali, kwa namna yoyote ile, na nchi yetu itabaki kuwa huru.